Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Tabora FC, mchezo ulikuwa ni mzuri sana kwenye upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaona Simba walifanya vitu vikubwa, vitu vya kipekee, vitu vizuri, vitu ambavyo viliwafurahisha sana mashabiki wa Simba Sports Club. Tunaona nafasi ambazo zilitengenezwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye alikuwa amestopishwa kucheza mpira, na hii ni baada ya kwenda kiutovu wa nidhamu, lakini hatimaye katika mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Tabora FC naye alienda kuhusika, kocha alimweka katika kikosi na amefanya kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya, fundi na mtaalamu wa mapishi mbalimbali, fundi ambaye anajua kunyonga kwelikweli, kupika vizuri anapokuwa uwanjani, yani nikiwa namaanisha fundi wa kutengeneza assist, fundi wa kutengeneza magoli, na ameibuka katika ushindi wa mabao 4 yaliyopatikana Simba ambayo aliweza kuyafunga dhidi ya Tabora FC. Chama ametengeneza assist mbili, yani ametengeneza magoli mawili, ameendelea kufanya yale yale. Tunaona mechi Simba walitawala kuanzia kipindi cha kwanza, dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, huku Tabora FC wao walilemewa kabisa kwa moto ambao walikuwa wanapelekewa na wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wamefanya vizuri na wameibuka na ushindi wa nguvu kabisa, lakini bila kumsahau Sadio Kanouté, mchezaji ambaye kipindi cha nyuma alikuwa anaongoza kucheza faulo, sasa hivi amebadilika, anacheza mpira wa nidhamu na wa heshima, na yeye pia alifunga goli la kibabe kabisa. Huyu Kanouté alifunga goli la kibabe, lakini pia Pa Omar Jobe naye ndo mchezaji wa kwanza ambaye alitangulia kufunga goli kabisa la kwanza na kuifungia Simba Sports Club goli la kibabe. Kiukweli Simba waliuwasha moto, lakini mpaka mechi inakuja kumalizika, yani dakika 90 zinakuja kumalizika, Simba Sports Club alikuwa anaongoza jumla ya magoli 4, huku wenyeji wa mchezo Tabora FC sufuri, hawajapata chochote. Simba walicheza mpira wa kipekee, Simba walicheza mpira mzuri, Simba walicheza kwa kujiamini, kwa sababu kikosi jinsi ambavyo kocha Benchika jinsi alivyokipangilia kilikuwa vizuri. Yani Simba alikuwa anacheza kwa kutafuta nafasi, bila kusahau Chama, kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya, yani kutengeneza nafasi, pia kuwazungusha na kuwachekecha chekecha kweli kweli Tabora FC. Hatimaye kazi kubwa ambayo Chama aliifanya na ikapelekea ushindi wa kibabe na ushindi mkubwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi. Marasta ambao wamesajiliwa katika upande wa klabu ya Simba Sports Club, bila kumsahau Pa Omar Jobe, wao wanakwambia wanajiamini, lakini pia hata ubingwa wa NBC Premier League wana uwezo mkubwa wa kuweza kuchukua licha kwamba Yanga amekuwa akiwa na mwendelezo wa kuendelea kuchukua ubingwa huu, lakini Simba nao wanakwambia ubingwa huo wanauhitaji, na ndio maana wanapambana kufa na kupona, wanahakikisha kila mechi wanaocheza lazima waibuke na alama tatu. Lakini pia tunaona mechi yao ambao wamecheza mkoani wameweza kushinda, wanapokuwa ugenini pia wamekuwa wakishinda, licha kwamba Yanga yeye alicheza huko katika viwanja vya Kaitaba na Kagera Sugar, hatimaye wakapoteza, yani hawakuweza kufungana na hatimaye wakagawana pointi moja moja. Lakini tunaona Simba yeye anapocheza hata mikoani huko, yani anapokuwa ugenini bado amekuwa akipambana kwa hali na mali na kuhakikisha anaibuka na alama tatu. Hatimaye tunaona ndo hicho alichokifanya huko mkoani Tabora kwa kuibuka na alama tatu za kibabe na kufunga mabao 4-0. Hii ni rekodi kubwa na historia kubwa ambayo Simba Sports Club ameendelea kuwa anaiandika, historia ambayo haiwezi kufutika. Lakini kama Simba wanaweza kuendelea kufanya hiki hiki ambacho wamekuwa kikifanya, basi kuna uwezekano basi ubingwa huu wakauchukua, ikiwa wataendelea kufanya kama wanavyofanya, ikiwa wataendelea kufanya kama walivyofanya, basi wanaweza kuchukua ubingwa. Maana ikiwa kila mechi wewe ukiwa unashinda, basi unakuwa unajipa 100% ya kuweza kuchukua ubingwa, lakini ukiwa unapoteza poteza, unatoka sare, basi hapo unapunguza asilimia za kuweza kuchukua ubingwa. Lakini Simba ameendelea kuwa na mwendelezo mzuri, na hii ni baada ya kuibuka na ushindi wa kibabe kabisa akiwa ugenini huko mkoani Tabora dhidi ya Tabora FC kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Kiukweli Simba wamezidi kuiandika historia kibabe kabisa na ubingwa wanakwambia msimu huu 2023 2024 wanakwambia ubingwa wanaohitaji kwa namna yote. Ngoja tuone kipi Simba ambacho ataendelea kukifanya, kama ataweza kuendeleza ubabe huu huu au kama ataishia hapo kwamba ni maneno tu. Ngoja tuone ni kipi Simba ambacho ataendelea kukifanya. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote wewe uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa bonge la mwamba, maana support yako ni muhimu sana kwetu, na hii ni Sam Media.